Kwanza naomba tuchukue fursa hii kumshukuru Mungu, lakini tushukuru sera nzuri za Daktari Samia Suluhu Hassan ambazo zimewezesha mambo mengi yaweze kutokea hivi sasa. Leo hii unaona kwamba Global Chamber wameweza kuorganize jambo hili la African Trade Conferences, Investment Conference ambayo ni jambo kubwa sana. Na katika hili manake unaona kwamba wageni kutoka mabara mbalimbali wamekuja hapa, lakini kubwa zaidi jinsi gani kusaidia vijana, kina mama na hasa lazima kutangaza uwekezaji. Kwa hiyo kwetu sisi kama Tanzania tunafurahia sana kuona wadau wanapochagiza swala zima la maendeleo, swala zima la viwanda, swala zima la biashara. Kwetu ni faraja kubwa, lakini kubwa zaidi kuona kwamba taasisi hii inafanya kazi kubwa na hasa kuwahusisha vijana na wanawake. Leo hii tunaona kama vijana wamepata fursa ya kuweza kukuzwa na kupata masomo mbalimbali, lakini kushiriki katika mambo ya biashara. Kwetu sisi kama Tanzania, nikiwa namwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sehemu ya biashara na viwanda, nasema tunajivunia sana kuwa na wadau ambao wameielewa serikali ya Tanzania na kuhakikisha tunasonga mbele kwa pamoja.
Sawa, Waziri Jafo, tulikuwa tunaomba uwaelezee Watanzania hili lile ambalo limesainiwa leo hapa litaenda vipi kuwagusa wafanyabiashara moja kwa moja, litawasaidia vipi wafanyabiashara?
Kwanza Global Chamber wameweka utaratibu wao. Kwanza jambo kubwa ni kwamba kutoa mafunzo jinsi gani watu wanaweza kushiriki katika upande wa biashara. Hili ni eneo kubwa. Unajua wakati mwingine unaweza kushindwa kufanya biashara kwa sababu huna uelewa wa kutosha. Kwa hiyo wenzetu wa Global Chamber wanakwenda kufanya kazi hiyo kubwa. Lakini sehemu nyingine kusponsor vijana wetu. Hii ni sehemu ya benefits, kusponsor vijana wetu katika upande wa masomo na upande wa biashara. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana eneo hili, maana linagusa moja kwa moja Tanzania. Naomba niseme kwamba kama nikiwa waziri wa viwanda na biashara nimefarijika sana na hasa kwa initiative hizi ambazo zinafanyika na wadau wetu.
Okay, Mheshimiwa, tu labda rai yako ya mwisho, kwa sababu tunaona the way ambavyo sekta yako ilivyopambana sana kuhakikisha swala zima la viwanda na biashara nchini linakaa katika mfumo ambao ni proper. Tuambie tu rai yako mheshimiwa, kwa kumaliza tu.
Kwanza kauli mbiu yetu ni kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara hatupoi, kazi inaendelea. Rai yangu ni kwamba Watanzania tuchangamkie fursa. Watanzania sasa hivi upande wa biashara, upande wa viwanda ndio sehemu muhimu zaidi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kila fursa inayotokea tuweze kuikamata na kuifanyia kazi.
Asante sana.
Asante sana.